Kwa majina naitwa Mzee Machungwa. Mimi naongea leo kuhusiana na mkutano Papa Raila Amolo Odinga alikuwa anaandikisha wanachama wake countrywide. Ile kitu tunashangaa, Papa akiendelea kuandikisha wanachama wake, goons wakatokea kwa hii mikutano yake mbili. Ile swali tunauliza, Papa anafanya kazi yake, ni akina nani wanatuma goons kwa mkutano yake? Hiyo ndio swali wa Kenya wanauliza, na hiyo ndio swali wa nini wananchi wanauliza. Mimi nauliza swali, hii serikali ya Kenya kwisha, hamuna kazi ya kufanya? Papa Raila Amolo Odinga amewakosea nini? Mnatuma goons kwa nini kwa mkutano yake? Kwa sababu gani? Yaani hamuwezi kuwa na heshima. Papa Raila Amolo Odinga hajawakosea, hajawatukana, hajaongea na nyinyi, anaendelea kuregister wanachama wake, kuingiza kwa nyumba yake. Sasa ni nini wivu ni ya nini mnasikia mandugu zangu? Eh? Ile swali mimi nauliza ni nini hii serikali ya Kenya kwisha? Eh? Hii serikali ya Kenya kwisha. Shida yenu imekuwa ni nini? Papa Raila Amolo Odinga akiandikisha wanachama wake, shida yenu iko gani? Ni nini shida yenu iko nini? Mimi nakuuliza we internal security CS bwana Professor Kindiki. Mimi nakuuliza swali, shida yako na Papa Raila Amolo Odinga ni nini? Na hiyo ministry umeingia juzi. Simupeane heshima bwana. Simupe Papa Raila Amolo Odinga heshima yake, andikishe wanachama wake, aingize kwa nyumba yake. Mtu akitengeneza nyumba yake, akifagia nyumba yake, eh? Wivu ni ya nini mnasikia? Hii serikali ya Kenya kuisha. Mimi nawauliza swali. Eh? Komishona wa polisi, mimi nakuuliza swali. Kazi yenu ni kuangalia Raila Amolo Odinga peke yake. Hakuna mtu mwingine mnaangalia Kenya hii. Ni Papa Raila Amolo Odinga peke yake, peke yake, peke yake. Mahali mnatembea Raila Amolo Odinga, mkifanya mikutano usiku, Raila Amolo Odinga, Raila Amolo Odinga, Raila Amolo Odinga. Yaani mmefanya Raila Amolo Odinga yeye ndio tissue mnajipangusia. Mimi nawauliza watu wa Kenya kwisha. Eh? Mimi nauliza nyinyi swali. Mimi nauliza nyinyi swali. Eh? Si mtengeneza UDA yenu. Mlikuwa na uchaguzi wenu, Papa hakuwaingilia. Si muendelee kujiandikisha kwa chama yenu. Muachane nyumba ya Papa Raila Amolo Odinga, aendelee kufagia, aendelee kutoa kutu, aendelee kutoa kunguni kwa nyumba yake. Na nyinyi muendelee na maneno yenu. Hiyo maneno bwana, watu wana hiyo maneno bwana, supporters wa Papa Raila Amolo Odinga, tukiwemo ndani bwana, tunasikia uchungu sana na ile vitendo mnamtendea. Yaani mnaona yeye atazaliwa hapa Kenya, yeye sio Mkenya. Eh? Hiyo vitu yenu mnatembea mkitanganya tanganya watu, mkitanganya tanganya watu ati affordable house, ati affordable house. For what purpose? Hiyo inasaidia Mkenya nini? Mimi nauliza swali hii serikali ya Kenya kwisha. Mimi nawauliza. Mimi nauliza hii serikali ya Kenya kwisha. Hiyo ni nini mnatanganya watu? Raila Amolo Odinga akiwa amenyamaza kabisa, amenyamaza kabisa, amenyamaza kabisa, na nyinyi mnataka mnaendelea kumchokoza. Mnafikiria tutaenda kunyamaza namna hiyo? Vile mnafikiria hatutanyamaza. Mimi nataka niwaambie leo hii hatutanyamaza, tutaendelea kuongea, tutaendelea kutetea Papa Raila Amolo Odinga. Agwambo, tunamuitanga Agwambo, Jakom, Tinga. Papa, tuko nyuma yako. Agwambo, mimi nakuuliza, Agwambo, Agwambo, Papa Raila Amolo Odinga, mimi nakuambia tengeneza nyumba yako. Wachana na hao watu watumbavu. Wachana na hizi mende. Wachana na hizi kunguni. Papa Raila Amolo Odinga, ile kitu mimi nakuambia, tuko nyuma yako na tutakutetea na hatutoki. Wanafikiria ODM imeisha. Chama cha ODM iko. Kama wewe hauoni, kama wewe haujui, kama wewe mahali popote unatembea, Kama uoni kama ODM iko, ODM sisi supporters wake. Sisi tuko nyuma ya Papa Raila Amolo Odinga, na sisi tuko na imani ya kwamba Agwambo ndio rais wetu mpaka tukufe, mpaka tutoke duniani. Na nyinyi mkae na hiyo ma UDA yenu. Sisi hatuna haja, hatuna shughuli na hamutatuona huko. Mkae. Hamutatuona tukikuja kuwapembeleza ama kuwaramba. Sisi tuko na rais wetu ambaye ni Raila Amolo Odinga. Tulimchagua tarehe 9 mwezi wa 8 2022 na tunaendelea na yeye mpaka 2027. Asanteni sana.